Tano. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Engineer Godwin John Kamala, ni mgombea wa jimbo la Kawe mteuliwa. Niko mbele yenu kwa heshima na taadhima kuomba ridhaa kutoka kwenu ili niweze kuwatumikia wana jimbo la Kawe. Kawe ni jimbo, ni kitovu kikubwa katika nchi hii. Ni jimbo ambalo mambo makubwa ambayo sisi kama viongozi tunapaswa tuyafanye kuonesha kwamba Kawe ni mpya na yenye matokeo. Nina vipaumbele vitatu kufuatana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwangu, priority ya kwanza ni kuangalia wakina mama. Ilani imesema wakina mama ni nguzo ya familia. Mimi hapa nitahakikisha wakina mama ninasimamia kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji ya msingi ya kiuchumi, kuwanyanyua. Maana ukimnyanyua mama umenyanyua. Kwa hiyo mimi hapa nitawapigania kuhakikisha wakina mama wanasimama kiuchumi ili familia zetu ziweze kusimama. La pili, kuna vijana. Ilani yetu inasema kabisa kwamba vijana ndio nguzo ya taifa. Kwa hiyo vijana wengi nimewasikia hapo wanazungumza, wana mahitaji yao ya msingi ikiwemo elimu, ikiwemo michezo. Kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi nitahakikisha kwamba vijana wanapata yale yote ya msingi ikiwemo elimu ya kutosha. Tuna VETA ambazo tunazo. Pia kwa sasa dunia inakwenda kwenye TEHAMA. Kwa hiyo naamini kabisa vijana wetu ambao tunao tukiwahamishia wakapata elimu ya msingi ya TEHAMA, kujiinua kiuchumi kupitia teknolojia ambayo sasa hivi dunia ndio inakwenda. La mwisho pia tuna wazee. Wazee ni hazina yetu. Tunapata hekima kupitia wazee. Tunapata kila jambo la msingi kupitia wazee, ushauri kupitia wazee. Kwa hiyo wazee wetu sitawaacha. Kupitia ile Chama cha Mapinduzi tuna sera ya afya ambayo sasa hivi tunaleta huduma ya NHIF. Nitaisimamia kuhakikisha kwamba kila mzee ambaye yuko ndani ya jimbo la Kawe anahudumiwa kwa heshima. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu wa jimbo la Kawe tushirikiane. Humu wote sisi ni viongozi. Namba yangu ya kugombea ni namba 1. Naamini kabisa namba 1 ni mshindi. Tushirikiane tuweze kushinda, iwe Kawe ya ushindi. Asanteni sana.